Katika jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam zimepokea madawati 844 yenye thamani ya shilingi milioni 75 zilizotolewa kupitia mfuko wa maendeleo wa jimbo la mbunge wa Kawe, Dr. Josephat Gwajima. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza muda mfupi baada ya kuzindua ugawaji wa madawati hayo kwa walimu wakuu wa shule hizo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bi Kate Kamba amewataka walimu kuhakikisha wanashiriki katika kuyatunza madawati hayo ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha elimu kwa wanafunzi wote inapatikana katika mazingira bora.
Haya madawati ukiyaona, unayaona yanaweza yakaachana, yaani kuharibika ni rahisi kama hatutayasimamia, hasa walimu. Watoto wakianza kupanda juu, wanashuka, wanapanda, linaachia. Kwa hiyo kwanza watoto waelewe kwamba haya madawati ni ya kukalia. Mmesikia watoto? Sio ya kucheza, kupanda, kushuka.
Sasa hii ni heshima ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaongoza ilani. Ilani yake inatekelezwa, na ukiona hivi ujue Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana, hasa kuzishusha hizi fedha kutoka kwenye serikali kuu ili zije ziwafikie wananchi huku chini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anastahili sifa katika jambo hilo. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu.
Aidha, Bi Kate Kamba aliwakumbusha wazazi na walezi pamoja na walimu juu ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana na kusema kuwa usipodhibitiwa unaweza kusababisha madhara makubwa katika vizazi vijavyo.
Mama Samia kila anapokutana na viongozi wa dini kama wewe baba askofu, na viongozi kama sisi akina mama, wazazi na viongozi wa chama, analisisitiza maadili, maadili. Mimi nadhani kumuunga mkono ni kuchukua hatua, na hatua ya kwanza ni jimbo hili, tutaanzia na hapo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hii.